Ukosefu wa mvua kwa muda mrefu kaunti ya Kajiado umeendelea kusababisha uhaba mkubwa wa maji katika maeneo mbalimbali ya kaunti hii. Wakazi wa eneo hili sasa wakilazimika kutembea mwendo mrefu ili kupata bidhaa hiyo. Robert Masai anaarifu kuhusu uhaba huu ambao sasa umesababisha wakazi kutegemea maji ya kisima ambayo hayatoshi.
Saa 2 za asubuhi katika eneo la Nosidan, Kajiado Mashariki, foleni ndefu zinashuhudiwa katika kisima cha kipekee hapa, wenyeji wakieleza wamesafiri kwa muda mrefu kuja kuteka maji.
Tulikuwa tunachota maji ya Masilanga lakini kitambo. Sasa tukapata shida ya moja ya maelephants. Wanatuvamia huku kwa Masilanga, wanaharibu maji zetu. Hapa ndio tunachota maji. Na watu wa mama huku wanatoka mbali. Wanatoka almost like 20 kilometers ndio wafike hapa.
Natoka mbali kuja kuchota maji. Natoka kitu kilomita 3 hivi. Huku hakuna maji, tuko na shida ya maji.
Kwa muda mrefu mvua haijanyesha hapa sawa na maeneo mbalimbali ya Kajiado na kusababisha mabwawa yaliyotegemewa kukauka. Sasa wakazi wanahangaika kupata maji.
Na shortage ya maji huko. Sasa ni hapa tu ndio tunaweza pata maji, so watu kutoka mbalimbali wanakuja mpaka huko, mpaka wanyama pia wanatoka usiku ndio wapate maji hapa. Na sasa hakuna maji, hakuna mahali pa kwenda hao wanyama kwenda kukula nyasi. Sasa wanyama wengi wanaishi juu ya maji. Sasa bila tena maji hatutakosa kuumia.
Hakuna maji, tuko na shida ya maji, watu wengi tunachota huko. Hata saa zingine tunachelewa huko maana tunakuja watu wako wengi. Wanyama tunaleta hapa kama ng'ombe, mbuzi. Kwa hivyo tuko na shida ya maji sana. Watu wote tunachota tu hapa.
Kutokana na mwendo mrefu anakotoka, usafiri wa kutumia punda ukionekana kiungo muhimu hapa, wakazi wakisema iwapo hali itaendelea kuwa hivi, mambo yatazidi kuwa magumu.
Sasa tushakosa maji mahali mengi na masilange ambao watu walikuwa wanategemea imeisha maji. Sasa tunaona tutakuwa na changamoto kubwa, maana wafungaji wanakuja hapa na tena hapa ikikosekana maji pia hawa wanyama wataangamia na pia binadamu wataangamia.
Kama saizi kuko hivi na ikiendelea zaidi ya hii, tunaona itazidi, maisha itakuwa juu sana, itakuwa ngumu.
The hunger situation is getting out of hand. The situation with water is in alarming state, so we are appealing as a county for support.
Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa kaunti ambazo zimepata pigo kutokana na ukame, ambapo mbali na kiangazi kuangamiza mifugo zaidi ya milioni 1, pia maelfu ya wakazi wanapambana na makali ya njaa, kadhalika kiu kinazidi kutawala. Robert Masai, Runinga ya Citizen, Kajiado.